Nataka niseme katika katiba yetu inasema namna hii, fungu la 37, Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right peacefully, peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yaani kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unapatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana. Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Mliona juzi wakati vita ilitoka kule Iran, mmeona maandamano ilikuwa huko London, kule Paris, kule The Hague, kule Pakistan, kule India, hata Amerika. Wanafanya maandamano. Manake saa ile wanafanya maandamano, wameshaambia polisi tutafanya maandamano. Na itatoka hapa mpaka hapa. Na inafanyika kila siku, kila siku, kila mahali. Kwa hivyo maandamano ni haki ya Wakenya wote. Mimi nasema kama Wakenya wanataka kuandamana, kitu muhimu zaidi nitaka kwa polisi waambiwa na polisi wakubaliane ya kwamba tutatoka hapa tufanye maandamano mpaka hapa, alafu baadaye sisi tutatoka turudi nyumbani bila kwenda kuharibu mali yoyote. Kwa hiyo mimi nasema Wakenya wako na haki hata kesho kwanza kufanya maandamano, lakini wakubaliane ya kwamba tutaanza hapo na tutaenda mpaka hapo, alafu mambo itakwisha hapo. Mimi nasema namna hiyo. Hiyo ndio msimamo ya chama chetu cha ODM.